Lakini nitume salamu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kuongea jambo la ajabu ukamwacha hivi, lakini akirudia rudia inabidi apewe salamu zake. Kwa hiyo kabla sijaanza hilo, salamu kwa mwenzangu. Yuko mtu anaitwa Humphrey Polepole. Yeye Chama cha Mapinduzi kimempa dhamana ya kuwa mwenezi. Tafsiri yake akifanye Chama cha Mapinduzi kipendwe kwa jinsi anavyokitetea kwa sera zake na jinsi serikali inavyotenda mambo mujarab kabisa kwa ajili ya maisha ya watu. Watu wakiunge mkono, ndio maana ya uenezi, kujipambanua kwa sera. Sasa huyu ndugu yangu, na nilisema wakati fulani, sio kwa nia mbaya, kwamba ameacha ule wajibu ule wa kueneza ule wajibu wa kukipigania chama kwa sera, wa kuisimamia serikali, wajibu ambao ametuonyesha anauweza vilivyo kwa sasa ni kukaa kwenye faragha, kughiribu watu kwa rupia au kwa vyeo, waunge mkono juhudi. Sasa sisi tumekuwa tujishughulishi naye, tunawaacha mpaka project yao ilipobuma, wanakuja tena kwa Watanzania kwamba oh, kuna deadline ya usajili. Hizi zimesema wanaunga mkono juhudi, kuungwa mkono kuna deadline. Si mnapenda, si mnapendwa sana nyinyi? Mmewaletea maendeleo wa Tanzania, mmejenga uchumi, Watanzania wanawapenda, viongozi wanakuja kwa malundo. Kwa nini deadline? Tumewaacha. Sasa sisi tunajikita kwenye mambo ya maisha ya wananchi, hawapendi. Kila siku oh, mnarukia gari kwa mbele, oh, nyinyi mnadandia ajenda. Wavuvi wanapopata shida hamsemi. Wasanii na waandalizi wa matamasha na watu wa kwenye mambo ya sanaa wanapopata shida wananyanyasa na serikali, hamsemi, mnakaa kimya. Wafanyabiashara, wenye viwanda, wakulima wakipata dhiki na shida hamsemi, mnakaa kimya. Wengine wakisema mnasema dandia gari kwa mbele. Mbona hilo gari hatulioni? Mbona tunaona kimya? Sasa tunamkumbusha, ni muhimu kukumbushana. Mtu akizidi sana unamkumbusha kwamba Mwalimu Nyerere mwaka na 62, watu hawafanyi utafiti mara kwa mara, alijiuzuru urais, alafu akaenda akafanya mengi, akatoka na vijitabu hivi viwili. Kimoja kinaitwa Tanu na Rahia, kingine kinaitwa Tujisahihishe. Hawasomi haya. Hii Tujisahihishe hii inasema kuhusu ukweli. Mwalimu Nyerere anasema ukweli una tabia hizi mbili. Tabia ya kwanza, ukweli haubagui, haujali mdogo, haujali mkubwa. Ukweli haupindishi, ukweli unabaki kuwa ukweli. Sifa ya kwanza ya ukweli. Sifa ya pili ya ukweli, ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Yaani ukweli haupuuzwi. Ukiupuuza ukweli, kesho utakulipia kisasi. Sasa wanapata shida, haya mambo tunayaeleza haya, korosho hivi, wanatudhihaki, mara mabeberu wanawatumia, mara wahongo. Utakataa leo, kesho mambo yanakurudi. Kwa lugha ya kiongozi wangu, rafiki yangu, komredi wangu Zito, anasema Mungu anakuchapa kofi. Yaani kwa lugha nyingine maana yake ukweli unakutandika kofi. Anatandikwa kofi wanapata shida sana. Kwa hiyo ndugu Polepole, hatuache tufanye kazi yetu. Na mimi napendekeza tugawane majukumu. Nahitimisha salamu zangu kwa kusema tugawane majukumu. Tutakwenda vizuri tukigawana majukumu. Tukubaliane tu. Unajua hizi siasa muda mwingine mnaweza kusema watu wanachukiana. Hapana, tunakunywa chai, unaweza kukaa na Polepole na nani, mnakunywa chai, mnazungumza. Sisi tuna udugu. Tugawane majukumu. Ijulikane kabisa Tanzania, wajibu wa kukosoa inapobidi, wajibu wa kuonya inapobidi, wajibu wa kupongeza inapostahili, wajibu wa kutoa mapendekezo inapostahili, uwe wa wapinzani. Tukubaliane hivi, huwe wajibu wa vyama vya upinzani kwa sababu vinaonyesha utayari, na wajibu wa kusifu na kuunga mkono kila kitu hata kama ni takataka, na wajibu wa kupongeza kinafiki.
Uwe wa chama tawala. Tukubaliane tu. Kwa hiyo ukiona wapinzani wanakosoa, tukikubaliana itakuwa sio shida. Sasa wanatekeleza wajibu bwana, tumekubaliana. Tukiwaona akina mama wa CCM wanaandaa maandamano ya kuunga mkono ununuzi wa korosho kwa Rais Magufuli, hata sisi tutavumilia. Sasa wanatekeleza wajibu bwana wa kuunga mkono kila kitu. Tugawane majukumu badala ya hii kulalamika lalamika. Kama hamtaki kugawana majukumu, njoeni kwenye mapambano. Siasa ni mapambano ya fikra. Ado akisema Polepole sema, wananchi wataamua. Zitto akisema Magufuli sema. Kama uwezi, acha ubabe, acha vitisho, acha kebei, watu tuwasemee wananchi. Haya nimeyasema kwa upesi kuyawekea muktadha kwa sababu ni muhimu sana.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.